Leo tunafungua picha tunamuona huyu bidada bwana akiwa anarudi hapa kinoma noma. Huyu bidada anaenda kwa jina la Amara bwana, na uwezi amini kwamba bidada kazi zake ni za kujiuzauza hapa, ndo kazi zake bwana. Sasa hapa moja kwa moja ni kwamba kana anarudi watu wakawa wanamchangia kiasi cha fedha pale. Ndio alikuwa anafurahi kinoma noma bidada alivyokuwa anakusanya zile pesa bwana. Sasa ni kwamba mimi hapa ni kutoa tu pesa. Cheza cheza yarudi. Tingisha nyashi hiyo. Sasa ni kwa bidada akawa anatingiza nyashi kinoma noma bwana. Sasa wakati moja kwa moja kuna mzee akawa ameweza kutimba hapa. Ile kuangalia akasema, "Hey, mambo gani haya?" Sasa uwezi amini kwamba alikuja moja kwa moja akamwambia, "Wewe kudadeki zako wewe mtoto wewe, ndakuua leo." Bidada alitoka ndugu kinoma noma. Akasema, "Mpuzi, kudadeki zako. Usinimekukatalia kuja kucheza kwenye baa wewe." Aise uwezi amini kwamba mzee moja kwa moja alimchukua nani? Alimchukua bidada hapa na kama amemtoa ndugu kinoma noma. Miamba alimind kinoma noma, mambo gani tena? Mbona mzee amekuja kutuharibia stare zetu huyu? Na uwezi amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona bidada akawa amepewa adhabu huku na mzee bwana, aweze kucheza hapo mziki hadi sio poa bwana. Huyu mzee anaenda kwa jina la Ogu bwana. Sasa uwezi amini kwamba huyu mzee ndio babake na nani? Ndio babake na huyu bidada. Huyu bidada jina lake ni Amara kama nilivyokuambia ni kwamba huyu bidada yeye anapenda sana mambo ya klabu klabu, yani kujiuzauza ndio vitu vyenye anapenda kinoma noma, lakini hivyo vitu ni kwamba mzee wake hapendi hata kidogo bwana. Kwa leo hii moja kwa moja alimpa adhabu bidada aweze kucheza hadi sio poa bwana. Kwa bidada amechoka, akasema hapana bwana, mimi mzee nimechoka bwana. Akasema umechoka? Umechoka nini? Akasema ndio mzee, mimi nimechoka. Mambo gani? Nimecheza masaa 5 yote haya. Akasema umecheza masaa 5 kule kwenye ulikuwa unacheza kule umecheza masaa mangapi? Wewe si nimekukatalia kwenda kucheza kule klabu. Sasa baba, lakini kule ni klabu, kule wananipa kiasi cha fedha. Kwani kuna shida gani? Sina tafuta pesa. Unatafuta pesa? Akamwambia ndio baba, natafuta pesa. Akamwambia kuna deki zako wewe, kuna kitu gani unakosa humu ndani? Wewe kila kitu unachotaka humu ndani sina kupatia. Kinachokufanya uende kule klabu ni nini? Sasa baba, lakini huwezi ukanipatia kila kitu. Ni kwamba mimi kuna vitu vingi ninavyovihitaji. Nahitaji nipate kuvaa nguo nzuri, nipendeze, niwe na simu kali, nipate kupendeza. Upendeze hivyo akuone nani? Akasema jamani baba, kwa unataka mimi niendelee kufubasi ndio? Akamwambia kuna deki zako, hebu cheza mziki hapa. Akamwambia baba, jamani cheki kucha zangu. Hizo unafikiri hizi kucha hizi ni shilingi ngapi? Akasema mimi haya mambo hayanihusu, nimekwambia cheza mziki hapo kudadeki. Wewe unataka kwenda kucheza mziki? Haya cheza mziki humu ndani hadi ukome bwana. Ni kwa bidada alimind kinoma noma bwana, lile swala la kuambia na babake aweze kucheza bwana. Na mzee huyu siku zote amekuwa akimchunga mtoto wake asiweze kufanyaje? Asiweze kufanya mambo ya ajabu ajabu bwana. Lakini ndio ni kwamba mtoto wake huyu asikii kinoma noma, na bidada naye anavyochungwa na Dingi hapa ni kwamba alikuwa na mind kinoma noma, na alikuwa anahisi kuwa Dingi anafanya, Dingi anamnyanyasa bwana sasa. Lakini Dingi alichokuwa anataka tu mtoto wake aweze kukaa kwenye mstari bora, na mwisho wa siku aje kupata mwanaume ambaye ni sahihi kwenye maisha yake, aje afanye, aje amuoe. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa hataki hata kidogo kumsikiliza nani, kumsikiliza mzee bwana. Kwa bidada akasema baba, mimi nimechoka, nimekwambia mimi sichezi. Na baada ya moja kwa moja ni kwamba bidada akamfanya kama ondoka zake. Mzee akamwambia hebu njoo hapo ucheze kudadeki zako wewe. Amara, hebu njoo ucheze hapa kudadeki wewe. Ngoja nikufuateni kuchezee kichapo. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mzee kama ametulia zake hapa, na alikuwa anafanyaje? Alikuwa anakusanya zake madeni. Unaambia mzee anakopesha kiasi cha fedha. Na hapa alikuwa mind kinoma noma baada ya kuona watu wenye amewakopesha anawapigia simu, simu hawapokei bwana. Kaza kudadeki zenu nyie, hata msipopokea simu nakujua kwenu. Nakuja huko kwa nyumbani kwenu nyie. Wakati mmoja kwa moja tunamuona hapa bidada Amara kama amejiandaa zake, na siku ya leo ni kwamba alikuwa anatoka. Na hapa alikuwa ananyata kimya kimya aweze kutoka, lakini mzee akamuona akasema, "Wewe Amara wewe unaenda wapi wewe?" Moja kwa moja ilibidi mzee aweze kumuita Amara hapa sasa. Amara ilibidi afanyeje? Aje amsikilize babake. Akamwambia wewe unaenda wapi saizi asubuhi asubuhi? Akamwambia baba mimi naenda kanisani. Unaenda kanisani? Sasa ndio baba naenda kanisani mimi. Sasa uweze amini kwa mzee alishangaa. Wewe toka lini umeanza kwenda kanisani? Sasa ndio hivyo baba, mimi saizi nimeokoka bwana. Nataka niende kanisani hapa, nataka niende nikampitie yule rafiki yangu. Tuende naye kanisani. Sasa rafiki yako gani wewe? Mbona sijai kuona na marafiki hapa? Rafiki yako gani tena huyo ambaye mimi simfahamu? Baba ni yule Maria, yule mtoto wa pasta yule, ndo nataka nikampitie ili tuweze kwenda naye wapi? Tuende naye kanisani. Mzee akashangaa. Sasa Maria yule mwenye ampatia mimba juzi nyumbani. Sasa baba yule Maria yule ndo nataka tukasali naye. Hebu acha upuzi wewe. Sasa utajifunza nini kwa yule mwenye ampatia mimba nyumbani? Na wewe unataka kupatia mimba nyumbani, si ndio? Ndio mnavyosongana na mwenzako. Akamwambia hapana baba, mimi siwezi nikapatia mimba nyumbani. Mimi naenda tu kanisani kwa ajili ya kusali tu. Akasema toka hapa bwana, unanidanganya mimi, unafikiri mimi ni mtoto? Wewe toka lini umeshaanza kwenda kanisani wewe? Akasema wewe unadai unataka kwenda kanisani? Haya funua hiyo nguo yako. Bidaka anashangaa. Funua hiyo nguo yako wewe. Sasa basi nifunue nguo kivipi jamani? Sio vizuri. Kwa nimekwambia funua hiyo nguo yako. Wewe unataka kwenda kanisani? Funua hiyo nguo yako nione bwana. Sasa ni kwa bidada. Mdogo mdogo bidada ilibidi afanye jaweze kufunua nguo. Akamwambia funua hiyo nguo nimekwambia kudadeki wewe. Wewe unaitea mjanja mjanja kama sungula. Sasa mimi ndio mjanja sasa kupita wewe. Sasa ni kwa bidada alifunua nguo kwa sababu inatosha. Sasa wewe funua nguo. Pandisha juu. Sasa uweze amini kwamba bidada alichokifanya ni kwamba kama amevaa nguo nje za heshima, kumbe ndani amevaa kigauni fulani hivi kifupi kinoma noma bwana. Sasa na bidada hapa alikuwa haendi kanisani wala cha nini, kwamba alikuwa anaenda zake huko kwenye misere yake bwana, sasa kudanga. Na hii moja kwa moja ni kwamba mzee alikuwa ameshaishtukia. Akamwambia kudadeki wewe unanidanganya mimi. Akasema lakini kwa nini lakini unafanya hivyo baba jamani? Mimi nilikuwa nimebeba kwa ajili ya kufanya ya kujistiri. Si unajua tena kule kanisani kuna kucheza. Hata kuna kucheza ndio uvae kigauni kifupi hicho. Hivi unanichukulia mimi njunje, si ndio? Akasema hapana baba, hapana nini kudadeki zako. Mimi najua kabisa unaenda kwenye maklabu yako huko. Kukutana na wanaume. Mimi sipendi hiyo tabia hata kidogo bwana. Sasa Kwa hichi ulichokifanya ngoja nikufundishe adabu. Sasa uweze amini kwamba mzee akanatoa pale mkanda. Kwa sababu jamani, mbona sasa unatoa huo mkanda jamani, baba usifanye hivyo. Sasa ni kwamba Dingi alitoa mkanda pale, alimtoa nduki kinoma noma bwana. Sasa basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji bwana. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Loni bwana. Sasa uweze amini kwamba kana anajipigia selfie hapa. Sasa leo niko na ndinga, niko na chuma leo hichi hapa kudadeki. Leo mbona mtani watanikoma? Wakati wakana anakuja nani? Anakuja bidada hapa. Sasa uweze amini kwamba huyu mshikaji pamoja na bidada ni wapenzi bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuja zake hapa kumchukua nani? Kumchukua bidada. Bidada kana anageuka pale anamtambishia mshikaji nyashi. Mshikaji ndiye anapagawa. Sasa jamani, kipenzi changu wewe umewaka kinoma noma. Leo hii nimekuja na ndinga. Wakati mmoja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona mzee. Bidada kamuona mzee akasema hey, tufanye haraka haraka tuondoke hapa, mzee huyu hapa ameshatimba. Sasa ni kwamba aliingia pale moja kwa moja kwenye gari. Bidada akamwambia washa gari haraka haraka tuweze kuondoka hapa kabla baba hajaweza kufika. Ni kwamba mshikaji anawasha lile gari, gari kimya. Anatekenya gari ni kwamba gari kimya. Bidada akasema wewe vipi, mbona gari haliwaki? Washa haraka haraka bwana. Sasa mzee yuko tu mdogo mdogo anakuja. Hana hata haraka. Akamwambia wewe Amara, nini unachokifanya huko? Sasa gari haliwaki bwana. Si shida nini? Akasema wewe shida nini tena? Hebu washa gari hapa. Akasema gari haliwaki, mimi sijui shida nini. Mzee akagonga pale kioo. Akasema hebu fungueni mlango. Fungueni mlango. Mshikaji kama ameloki pale mlango, hataki kufungua mlango. Sasa nimewambia fungueni mlango kudadeki zenu nyie. Wewe Amara, hebu toka humo. Sasa ni kwamba mzee akawa amevuta pale mlango, akaona mlango haufungue, akasema ah, nyie si mnaitia wajanja, basi hamna shida. Ni kwamba mzee akaenda kuvuta lungu. Akasema anapasua vioo sasa. Mshikaji alivyoona mzee amebeba lungu, wewe wewe, alitoka ndugu kinoma noma bwana. Gari lenyewe la mkopo ili afu mzee avunje vioo. Akasema mzee please please, naomba usivunje vioo ya gari yangu. Jamani ndio gari ninayoitegemea. Sasa pumbavu nini wewe kudadeki zako? Wakisema watu wenye magari wasimame na utasimama. Ni gari nalo hili. Bidaa akasema jamani baba, jamani baba nini? Umpuza anakuja na inga langa lake hapa, nataka kuletea tetanus. Mshikaji akamwambia mzee, lakini hii ni gari nzuri. Kwani shida iko wapi? Ambia ndio baba, hili ni gari nzuri. Akasema gari nzuri? Sasa ndio ni gari nzuri bwana. Sasa kudadeki, yani pana gari gani hapa? Hili tetanus kabisa tololi hili mnasema ni gari. Aisee ni kwamba mzee aliwaka kinoma noma na alikuwa anadai gari la mshikaji ni tetanus kwa kutaka mtoto wake aweze kupanda kwenye hili gari. Bidaa akamwambia baba, kwa nini unalidharau hivyo gari la mpenzi wangu? Hujui huyu ndio mpenzi wangu anaenda kunioa muda si mrefu. Sasa anaenda kukuoa. Ina maana huyu hapa ndio mkwe wangu mimi. Jamani mkwe. Ina maana sasa ndio baba, huyu hapa ndio mkwe wako. Sasa jamani, mbona unitambulishi sasa mkwe? Hebu njoo ndani. Usiwe na wasiwasi bwana, karibu ndani. Mnakaje nje sasa kati ndani kupo? Mkwe, hebu njoo bwana, usiwe na wasiwasi. Mshikaji kana ogopa ogopa pale. Bidaa akamwambia hebu nenda bwana. Sasa niende kweli? Sasa nenda bwana, usiwe na wasiwasi. Baba amekubali. Njoo mkwe, njoo kwa na amani, njoo mkwe. Njoo bwana tutambulishane humu ndani. Aisee basi moja kwa moja ni kwa mshikaji akawa ameingia zake ndani. Akamwambia ingia, ingia ndani. Hapa ndio nyumbani, jisikie uko huru kabisa, jisikie uko nyumbani. Kaa hapo. Wewe kwa free bwana, hapa ni pako mkwe. Hapa ni pako kabisa. Haya mkwe vipi? Unajisikiaje? Mshikaji jamani, najisikia vizuri. Unajisikia vizuri? Unatumia nini? Unatumia maji au unatumia juisi? Utakuwa unatumia juisi wewe. Ngoja nikuletee juisi, usijali bwana. Ngoja nikuletee juisi ya baridi. Mshikaji alifurahi kidogo akasema, we, babako ndio mkarimu hivyo. Akasema, babangu ni mtu mzuri wewe. Ni mkarimu, ana roho nzuri. Akasema, hata hivyo unaona kama babako ana roho nzuri jamani, sikutegemea. Sasa ndio hivyo bwana, wewe usiwe na wasiwasi, wewe kuwa huru. Unatetemeka tetemeka nini bwana? Babangu ni mtu mzuri bwana, ameshakukubali hapo. Kilichobaki tu ni ndoa, mimi na wewe tufunge. Lakini mshikaji alikuwa anatetemeka tetemeka. Sasa usitetemeke bwana. Babangu ni mtu mzuri, ameshakukubali hapo. Ngoja kutoka kuletee juisi hapa, unywe uenjoy. Maana ogopa ogopa, sasa usiogope bwana. Wakati moja kwa moja akatinga mzee na panga. Sasa unaambia mshikaji alitoka nduki kinoma noma. Sasa njoo hapa kuna deki zako wewe mpuzi wewe. Sasa ni kwa mshikaji alitolewa berenge hadi sio poa bwana. Akawa anataka ingie pale kwenye gari, wewe akaona mzee ameshatimba hapa. Sasa mzee nini nini kuna deki zako wewe? Aisee unaambia mzee alimtoa nduki kinoma noma. Mnakuja tu mnazoea zoea watoto wa watu. Na scraper yako hiyo unataka kumwambukize mtoto wangu tetanus, si ndio? Sasa kwa taarifa yako hii ngalangala naenda kuipiga scraper hii. Naenda kupima leo scraper kuna deki. Afu mtoto wangu na shida gani unaniletea wanaume wenye hawaeleweki hapa nyumbani? Nilikwambia mimi tabia za kipuzipuzi kama hizi. Haya ingia ndani kabla sijakuchezesha kichapo. Bida akamwambia jamani basi sio vizuri hivyo unavyofanya. Sio vizuri nini unaniletea mimi ngalangala hii? Wewe mpuzi tetanus naenda kupima scraper leo. Basi bwana tunakuja upande wa pili kwenye jumba fulani hivi la kitajiri. Tunaona kuna familia hapa ikawa inapiga zao msosi. Na hapa alikuwa mshikaji anaenda kwa jina la Alex, na hapa alikuwa pamoja na nani? Pamoja na dadake bwana. Na huyu dadake anaenda kwa jina la Queen. Lakini huwezi amini kwamba siku ya leo bidada alimtafutia kakake mwanamke akuweza kufanya mwanamke akuweza kumuoa bwana. Kama moja kwa moja ameweza kufanyaje? Ameweza kumletea hapa. Na hapa kana mpa sifa kedegede za huyu mwanamke. Huyu bidada anaenda kwa jina la Jeni bwana, ambaye ndiye ameletwa kwa ajili ya kuweza kufanya kuweza kuolewa na mshikaji bwana. Sasa na hapa moja kwa moja kwa bidada akawa anajitambulisha kuwa yeye anaitwa Jeni na yeye anatokea kwenye familia moja hivi ya kitajiri kinoma noma bwana. Babake ana pesa hadi sio poa bwana. Hapa bidada ana fly sema safi kabisa babake ana pesa, kwa hiyo ana pesa hawa hadi sio poa. Lakini mshikaji ni kwamba kujisikia vizuri hata kidogo bwana, ni kwamba yeye hataki mwanamke wa kujitapatapa, hataki kujisifu eti kwa kuna pesa, sijui mwenye maisha mazuri. Yeye anachotaka, anataka apate mwanamke bora ambaye atakuwa na adabu na heshima, ndio vitu anavyovitaka yeye bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba bidada anavyojisifu vile kuwa kwa kuna pesa.
Pesa, kuna nini? Ni kwamba mshikaji hakutokea kumpenda hata kidogo bwana. Sasa ni kwamba bidada hapa anaendelea kumsifia hapa, lakini mshikaji akasema, dada mimi ngoja kwanza niende nikafanyeje, niende nikaongea na simu. Akaamua aondoke zake bwana, maana ndio ni kwamba kumpenda huyu bidada Jeni hata kidogo. Bidada kanambia yani usijali kakangu, yani hapa tayari ameshakupenda. Ukiona tu ameondoka hivi ujue tayari ameshakupenda bwana, wewe tu jiandae kwa ajili ya kuolewa. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona bidada hapa kama moja kwa moja amekuja kwenye chumba cha nani, kwenye chumba cha kakake bwana. Sasa kaka, mambo gani? Mbona umemwacha mgeni peke yake, umekuja kulala zako huku? Mimi nikajua nakuja kuongea na simu, lakini mshikaji akasema dada, mimi huyo mwanamke sijampenda. Ah, bidada akashangaa, kivipi tena kaka, shida ni nini? Akamwambia ndio hivyo dada bwana. Sasa moja kwa moja ilibidi mshikaji aweze kuinuka zake pale ili aweze kuongea na bidada bwana. Ni kweli mshikaji anahitaji mwanamke, lakini anahitaji mwanamke mwenye masifa sifa kujitapatapa eti si kwa kuna pesa, si kwa kuna nini. Sijampenda hata kidogo bwana. Mwanamke gani anakuwa anajitapatapa eti si kwa kuna pesa? Kwani mimi nataka mwanamke mwenye pesa? Sasa lakini kaka, yule mwanamke ni mzuri kaka. Hivi kwani wewe unataka mwanamke wa namna gani kaka? Mbona mimi sikuelewi? Inabidi uoe saizi kaka, umri umeenda saizi hapo bwana. Sasa baada hapo moja kwa moja kwa bidada akawa ameweza kufanya, akawa ameweza kuondoka zake, lakini ndio nilikuwa mshikaji, kuna mwanamke tu mwenye alikuwa anamtaka yeye. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamwona nani? Tunamwona bidada hapa. Kama moja kwa moja ni kwamba dingi kama amekuja hapa. Akamwambia kuna deki wewe, hebu amka twende kwenye maombi kule, amekuja pastor. Akasema maombi gani tena baba, mimi sitaki. Akasema hutaki. Aisee, wewe amini kwamba mzee kama amevuta ndala hapa. Nikuchezeshe kichapo sababu mimi sitaki kupigwa na ndala. Hebu twende kule kwenye maombi haraka kabla sijakuchezeshea kichapo. Pastor amekuja hapa muda mrefu bwana. Wewe hutaki kuamka. Na uweze amini kwamba wakati moja kwa moja bidada aliweza kuja huko kwenye maombi bwana. Na hapa pastor akaendelea na maombi kama kawaida bwana. Mzee, huyu hapa mtoto wako ana bonge la pepo, tena pepo lenyewe la uzinzi. Akasema nilijua tu mtoto wangu una pepo wewe la uzinzi. Nilijua sababu nini? Sasa wewe una pepo la uzinzi wewe. Na pastor akamwambia usijali mzee, hapa kazi imeisha leo hii, lazima ili pepo tulitoe. Lazima tulitoe ili pepo litatoka tu. Sasa ni kwa bidada alikuwa anacheka kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba nakaa nashangaa, yani mimi na pepo? Asema wewe una pepo wewe. Na pastor kama amechukua maji ya upako pale, akanafanya jana anamwagia pale bidada. Sasa kifuatacho inabidi tuweze kulichezesha kichapo hilo pepo. Bidada kana shangaa kichapo tena. Pastor akazunguka nyuma ya bidada pale, ni kichapo. Jamani mbona unanipiga wewe? Pepo toka kichapo. Jamani wewe pastor kudariki wewe. Aisee, uweza mimi kwa bidada kama amempokonya pastor ule mfagio, akaanza kumtembezea pastor kichapo. Pastor alikula kichapo hadi kama ametoka nduki. Mzee kanashangaa, Amala, Amala, unampiga pastor, unampiga mtu wa Mungu. Sina uwezo amini kwamba siku iliyofuata mzee aliona mtoto wake huyu ameshindikana, huyu kama ni pepo analo pepo kubwa sana. Kwa alichokifanya mzee, akawa amekuja zake hapa na vijana pamoja na kamba. Bidada akana shangaa, baba vipi tena hawa vijana wametokea wapi tena? Nini kinachoendelea hapa? Asema wewe tulia vijana, hebu fanyeni kazi yenu. Akana shangaa vijana wanakuja na mshika. Jamani naombeni mniache, hebu twende kule kuna deki zako. Nimefanya nini jamani, naombeni mniache. Sasa ni kwamba kama amembeba pale bidada mzega mzega, na uweze amini kwamba mzee akawa amewaruhusu wale vijana waweze kumfunga bidada kwenye mti. Bidada kana shangaa, jamani nini jamani? Akasema wewe tulia bwana, pastor amesema nikufunga hapa kwenye mti, ulale hapa hapa. Baada hapo ni kwamba mzee akawa amewachukua vijana kama ameondoka zake. Sasa ni kwamba bidada alipiga kelele lakini haikusaidia. Uweze amini kwamba bidada alilala pale pale bwana. Sasa na asubuhi na mapema ni kwamba mzee alikuja. Akasema safi sana bwana. Sasa hizi najua hilo pepo lazima litashika adabu sasa hizi. Na baada hapo ni kwamba mzee akawa anamfungulia bidada. Sasa ni kwamba bidada alivyofunguliwa akamwambia baba, mimi nimechoshwa na hizi mambo. Nimechoshwa na hizi mambo baba. Kwa nini unaninyanyasa mimi? Kwa nini unanitesa? Hivi mamangu angekuwepo ungekuwa unanitesa hivi kweli baba? Umekuwa ni mtu wa kuninyanyasa, ni mtu wa kunitesa. Kwa nini baba unanifanyia hivi? Mimi naondoka kwenye hii nyumba. Wewe si unipendi? Mimi naondoka na sitakaa tena nirudi kwenye hii nyumba. Siwezi amini kwa bidada akawa ameondoka na kama amemwambia mzee wake kuwa yeye anaondoka kwenye hii nyumba na hata kaa tena aweze kurudi kwenye nini, kwenye hii nyumba bwana. Mzee alikuwa anaona kama yeye hajakosea, amekosea wapi sasa yeye aisee. Basi bwana, siku iliyofuata tunamuona mzee hapa kama ametoka kwenye shughuli zake kama kawaida bwana, kana anarudi zake wapi? Anarudi zake nyumbani. Lakini uwezi amini kwamba mzee alipofika zake hapa nyumbani akawa anashangaa na kuta kufuli. Akawa anashangaa, huyu mtoto tena yuko wapi huyu mpaka ameacha kufuli hapa? Akawa elewelewi huyu mtoto yuko wapi? Akawa anamuita pale, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa hayupo wapi? Alikuwa hayupo hapa nyumbani bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada kama amekuja zake kwenye jumba la kitajiri bwana. Na moja kwa moja ni kwamba kama amekuja kwa nani? Kama amekuja kwa mshikaji huku Alex. Na uweza amini kwamba kama ametoka nani? Ametoka bidada. Akamwambia jamani, mimi nimemfuata Alex. Alex yupo. Sasa Alex, we nani kwanza? Akasema jamani, nimekuuliza we nani? Au wewe ndio kahaba uliokuja kwa ajili ya kumfurahisha, si ndio? Sasa hapana bwana, naomba mpate kuniitia Alex. Akasema we ndio yule kahaba niliyomsikia kaka anaongea naye. Mimi na shida na Alex. Akasema ndio wewe bwana, wewe ndio kahaba. Akasema please dada jamani, naomba mpate kuniitia Alex bwana, na shida naye. Ase uweze amini kwamba siku ya leo hii bidada aliweza kufanya, aliweza kuitwa na mshikaji Alex bwana. Kama nilivyokuambia kwa bidada huyu kazi zake ni za kujiuza bwana, anapenda sana kujiuza. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba siku ya leo hii mshikaji Alex alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka huduma. Na wakati moja kwa moja kama ametoka nani? Amekutoka hapa mshikaji. Akawa anashangaa namkuta dadake anauwasha moto hapa kinoma noma, akamwambia debu tulia. Akasema nitulie nini? Akasema debu tulia bwana, huyu ni mgeni wangu. Akasema nimefurahi kukutana na wewe, mimi naitwa Alex. Sasa basi mimi mwenyewe pia nimefurahi Kutana na wewe. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameingiza dundo lake bwana ndani. Sasa ni kwa bidada anashangaa. Akamwambia hebu tulia kaka, nini sasa hii jamani? Mshikaji kama amefunga zake mlango na kama ameingia ndani. Sasa ni kwa bidada anashangaa mambo gani tena jamani? Tunakuja huku mtaani tunamuona mzee yuko wangu wangu anamtafuta mtoto wake. Mtoto wangu yuko wapi? Sasa ni kwamba kila mtu alikuwa akimuona mzee alikuwa anatoka ndugu kinoma noma. Unaambia mzee ni mkorofi hadi sio poa bwana. Akamwambia jamani, nimemwona wapi mtoto wangu? Namtaka mtoto wangu mimi. Sasa ni kwamba akamwambia mzee, sisi hatujamuona mtoto wako jamani. Na baada hapo ni kwamba mzee akawa amefanya kama ameondoka zake bwana. Sasa unaambia mzee anamtafuta mtoto wake kwa hali na mali. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana. Sasa ni kwamba bidada alikaribishwa ndani na moja kwa moja ni kwamba alipewa misosi hadi sio poa bwana. Unaambia bidada alikuwa anakula misosi, unajua tena mtoto wa Buza huyu. Ni kwamba anapiga misosi hadi sio poa bwana. Hapo alipo tu amepiga sahani nne na baada alikuwa anadai kuwa akimaliza hiyo ya nne anataka sahani ya ngapi? Anataka sahani ya tano. Mshikaji kana anashangaa, sasa ndio bwana sahani ya tano nahitaji hapa. Sasa yani mimi kwenye masuala ya kula nakula hadi sio poa bwana, na nikiwa naondoka nahitaji upate kufanya uweze kuniandalia chakula kingine niweze kukifunga niende kafanye niende kampe babangu bwana. Sasa ni kwa bidada bado haitoshi bwana, ni kwamba anataka chakula kingine tena aweze kukifunga, aweze kuibeba na kwenda nacho wapi? Na kwenda nacho nyumbani. Sasa ni kwamba bidada ana tofauti kabisa na Treza wa my shoes. Sasa ndio vitu ninavyovitaka bwana. Mimi nataka niweze kupiga hapa msosi nishibe ili nikiingia kufanya kazi nifanye kazi ile kisawasawa bwana. Nikupe mapenzi moto moto, nikupe miuno hiyo. Si unajua tena si watoto wa Buza hatunaga kazi mbovu hata kidogo bwana. Tukipewa kazi tunafanya kazi. Sisi huaga hatuachi kazi hata kidogo bwana. Sasa subiri nikuoneshe leo mauno ya uzazi. Nakupatia leo mauno ya uzazi hadi wewe mwenyewe utaenjoy bwana. Na huku upande wa pili tunamuona mzee. Sasa unaambia mzee alimsubiri binti yake kinoma noma bwana, lakini ndio hivyo ni kwamba binti yake hakuweza kufika bwana. Sasa ni kwamba mzee alikuwa anazidi kuchanganyikiwa kinoma noma, maana ndio hivyo anampenda binti yake. Na huku upande wa pili kwa bidada, uweze amini kwamba bidada yeye hawazi wala cha nini, ndio kwanza anataka aanze kumpatia mshikaji mambo moto moto. Akamwambia hebu kuja hapa, kuja nikupe miuno ya uzazi wewe, nikupe mapenzi moto moto. Njoo hapa wewe kwenye bedi nikupatie mapenzi. Sasa ni kwamba mshikaji ana upwiru kinoma noma bwana. Sasa moja kwa moja ni kwamba kama amepanda zake pale kitandani ili aweze kufanya aweze kupewa vitu vitamu na nani na bidada bwana. Akamwambia hebu tulia kwanza hapa nikupe vitu vitamu. Moja kwa moja ni kwamba bidada akaanza kumfungua fungua pale mshikaji nguo. Na uweze amini kwamba mshikaji alitafuna kitumbua cha bidada usiku mzima bwana. Sasa na asubuhi ilipofika tunamuona bidada pamoja na mshikaji wakawa wamelala zao bwana. Sasa lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa ni wa kwanza kuamka na alikuwa ameamka amechoka kinoma noma bwana. Sasa ile ameamka anamwangalia bidada, yani amini amini kuwa bidada ndiye aliyempeleka mputa mputa usiku kucha. Unajua tena watoto wa Buza TANESCO walivyo mafundi balaa. Tunakuja upande wa pili tunamuona mzee. Aisee, uweze amini kwamba mzee alilala zake kwenye kochi bwana. Sasa na hapa kilikuwa ni kitambo fulani cha asubuhi, anaamka akawa anajua labda mtoto wake ameweza kuasiri, akawa anamuita pale, lakini ndio hivyo ni kwamba mtoto wake alikuwa bado hajafanyaje, hajaweza kuasiri bwana. Sasa huku upande wa pili tunamuona mshikaji sasa ampewa penzi moto moto kinoma noma, kama mfanyaje, amai kwenda kuandaa chai. Bidada kamfika kwa sababu kaka, hivi una shida gani wewe? Sasa dada tulia bwana. Hiyo chai unampeleka pesa? Nampelekea Mala. Unampelekea Mala? Yule kahaba. Hebu kaka njoo hapa, njoo njoo. Nini shida tena dadangu? Sasa yani wewe yule kahaba unampelekea chai? Sasa dada, naomba uniache bwana. Mapenzi dada. Mapenzi gani tena hayo? Moja kwa moja ni kwa mshikaji akawa anaondoka zake bwana. Sasa unamwambia mshikaji amepewa vitu vitamu. Bidada hawezi akaelewa hata kidogo. Mshikaji moja kwa moja kama ametimba wapi? Ametimba huku chumbani bwana. Sasa na moja kwa moja kaka anamwamsha zake hapa bidada haja apate nini? Haja apate msosi. Bidada anashangaa nini chai? Akamwambia ndio nimekuandalia chai. Sasa jamani, lakini mimi nilikuwa nimekupatia tu huduma, ilibidi tu niamke zangu niondoke zangu. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, usiondoke, mimi nakuhitaji. Unaambia mshikaji amenogea kinoma noma, ni kwamba kama anataka bidada aweze kubaki zake hapa. Bidada ndio mambo yake, anapenda kinoma noma hayo bwana. Mambo ya stale stale, maisha safi kinoma noma. Unajua tena watoto wa Buza akipatiwa nafasi kama hizi, waga anazitumia kisasa. Kwa moja kwa moja ni kwamba mshikaji hapa kikweli akawa tayari ameshajichanganya. Na uweza amini kwamba mshikaji pamoja na bidada ukaribu wao ukawa unaendelea kuwa mkubwa kinoma noma siku hadi siku. Yaani kwamba mshikaji akawa anazidi kupagana na urembo wa bidada, ni muda wote ni kuenjoy, ni kucheza magame kama yote, na alikuwa anatoka zao anakuja kupata zao vitu fulani huku, vyuku vya kutosha, yani nyama za kutosha, yani vitu fulani hivi amazing kinoma noma. Mshikaji moja kwa moja kama amejikuta anampenda nani? Anampenda bidada bwana, sema zima. Na uweza amini kwamba bidada akawa anapendwa na mshikaji hadi yeye mwenyewe leo ikawa inamsuta. Kwa sababu gani? Hajamwambia ukweli wa maisha yake nani? Mshikaji bwana. Mshikaji akamwambia hebu kula, akamwambia hapana, unajua mimi kuna kitu sijakwambia bwana, sijakwambia ukweli mimi. Akamwambia usijali bwana, kwamba wewe ukweli utaniambia, ila kinachotakiwa uweze kula kwanza bwana. Sasa kwa mshikaji alikuwa ajali kwa bidada amepitia si maisha gani, si anaishi maisha gani. Yeye alichokuwa anajali ndio hivyo, ni kwamba anampenda bidada hadi sio poa bwana. Ni kwamba alikuwa anamjali kinoma noma hadi bidada mwenyewe akawa anajishangaa, yani jinsi vile mshikaji anamjali. Na uweze amini, baada ya siku kadhaa tunamuona mshikaji ilibidi afanye aje na bidada wapi huku nyumbani kwao bwana, maana bidada ndio hivyo, ni kwamba alimueleza mshikaji kila kitu, hakuweza kumficha hata kidogo bwana. Na mshikaji alifanya maamuzi ya kuja wapi huku nyumbani kwa kina bidada bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa anamkumbatia zake pale bidada, anampetipeti kinoma noma. Wakati anampetiana petiana pale, kuna mtu akawa anachungulia dirishani bwana. Sasa ni kwamba mshikaji awe tu makini bwana, maana babake na huyu binti ni balaa hadi sio poa bwana. Sasa muda si mrefu wale walimwagiwa maji.
Mshikaji anashangaa, aibu gani mnaniletea nyumbani kwangu? Yani yeye mmetoka huko mnakuja mnaanza kushikana shikana hapa, mnapeteana peteana hapa. Yani Amara ndio umeamua uje niletee mimi aibu hapa eh? Ni bora hata mngeingia ndani mtoto wangu. Sasa baba, lakini ndio tulikuwa tumefika baba, tulikuwa tunapaka tuweze kuingia ndani baba. Ndio mnaanza kupeteana peteana hapa, mnashikana shikana. Mimi sipendi hizo tabia hata kidogo mwanangu. Kwani lakini kila siku nakuwa nakwambia tabia kama hizo uweze kuachana nazo. Na wewe kudariki zako kwa kuja onesha adabu. Mimi sikutaki hapa nyumbani hata kidogo. Ungekuwa na adabu ungekuja moja kwa moja ndani ili tuweze kuongea, lakini umefika hapo unaanza kupeteana peteana, si unakumbatiana kumbatiana hapa nje. Mimi sikutaki na sijakubali uweze kuwa na mtoto wangu. Sikutaki hata kidogo, naomba hata kusepa zako. Lakini mshikaji akasema hapana mzee, mimi nampenda binti yako bwana. Mimi niko tayari kwa lolote ni utakaloamua kufanya, lakini siko tayari kuweza kumwacha binti yako. Nampenda kinoma noma, na ndio maana nimeweza kufanya maamuzi ya kuweza kuja hapa niweze kufanya, niweze kuongea na wewe ili mradi niweze kufanya, niweze kumuoa binti yako bwana. Ambia hata kama unampenda binti yangu, mimi siko tayari wewe umuoe binti yangu. Kwa sababu gani? Umekuja bila adabu. Ungekuwa na adabu ungekuja moja kwa moja ndani na uweze kufanya, uweze kuongea na mimi. Kwa kuwa umekosa adabu, mimi sikutaki hapa nyumbani. Na baada hapo moja kwa moja ni mzee akawa ameondoka zake bwana. Sasa wakati moja kwa moja ni mshikaji naye kama ameondoka zake pale, akawa ameingia zake kwenye gari. Sasa unaambia bidada alikuwa analia kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba babake amemkataa mshikaji mazima bwana. Mshikaji kama ametoa zawadi zake pale, akawa amempatia nani? Amempatia bidada bwana. Baada hapo ni kwamba mshikaji akawa ameondoka, maana ndio hivyo ni kwamba amekataliwa kabisa na Dingia. Sasa unaambia bidada alikuwa analia kinoma noma bwana. Na uweze amini baada ya mwezi mmoja kuweza kupita, tunamwona nani? Tunamwona bidada Amara hapa akawa ametulia zake hapa, lakini uweze amini kwamba bidada alikuwa hajisikii vizuri hata kidogo. Ni kwamba tumbo lilikuwa linamnyonga hadi sio poa bwana. Kana shangaa, mbona tumbo linaniuma jamani? Tumbo hili vipi? Sasa wakati mmoja kwa moja ni kwamba bidada kana anajisikia nini? Akana anajisikia kichefuchefu, alitoka nduki kinoma noma bwana. Na hii ilikuwa lazima iweze kutokea bwana, ndio matokeo ya minjunju. Yaani ukipanda boga utavuna boga na ukipanda minjunju utavuna mimba bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada hapo alipo ana mimba bwana. Kana anajishangaa, ina maana ndo nimepanda boga nimevuna boga, au nimepanda minjunju nimevuna mimba? Mambo gani tena jamani? Ina maana mimi na mimba atamwambieje baba sasa mimi jamani? Basi moja kwa moja ni kwamba siku iliyofuata bidada ilibidi afanyeje? Aende zake hospitalini bwana. Sasa na uweze amini kwamba bidada alivyoenda hospitalini moja kwa moja aliweza kugundulika kuwa ana mimba. Na kana mpigia mshikaji simu, ni kwamba mshikaji alikuwa apokee simu za bidada hata kidogo. Bidada kana shangaa, mambo gani tena huyu kijana ndiye amenitelekeza mimi nini? Haiwezekani amenipa mimba mimi afu tena anitelekeze asipokee simu zangu. Hivi kweli mimi na mimba? Ise ilibidi bidada aweze kufanya, aweze kujihakikishia, lakini ndio hivyo ni kwamba kweli alikuwa na mimba bwana. Sasa jamani, ni kweje kweje hadi nimepata mimba jamani? Kivipi sasa jamani? Hivi si uzembe huu? Uzembe gani nilioweza kuufanya huu jamani mpaka nimeweza kupata mimba? Basi moja kwa moja kwa bidada ibidi afanye, aweze kumtumia mshikaji voice pale kwa yeye hapo alipo ana mimba bwana. Sasa lakini uweza amini kwa bidada anavyoendelea kutuma ile voice, kulikuwa kuna mtu anamsikiliza bwana. Bidada amejiachia anatuma voice pale, anaongea bila kujua kuwa kuna mtu anamsikiliza hapa. Bidada amemaliza anatuma ile voice. Hey, anageuka pembeni anakutana na Dingi. Dingi amesikia kila kitu. Uweze amini kwamba Dingi hakuamini kile kilichotokea. Pale pale mzee alidondoka pressure. Bidada alikimbia, jamani baba baba. Na uweze amini baada ya muda tunamuona mshikaji akawa ametimba bwana, baada ya kuweza kupokea nini? Kupokea taarifa kuwa bidada ana mimba kinoma noma. Na mshikaji alikuwa anampigia bidada simu, bidada alikuwa apokei bwana. Lakini mshikaji anafika hapa kwa bidada akawa amekuta simu ya bidada iko chini bwana. Akawa anashangaa nini kilichotokea bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji alikaa pale pale mpaka usiku ulivyoingia. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada hakuweza kurejea. Na uweze amini baada ya muda tunamuona bidada akawa anakuja zake kinyonge kinoma noma. Ni kwa bidada alikuwa kinyonge. Mshikaji anageuza macho, anashangaa namuona bidada bwana. Ibidi moja kwa moja amfuate amuulize vipi, nini shida, nini kilichotokea. Lakini uweze amini kwamba bidada alikuwa na majonzi kinoma noma. Hapo alipo ni kwamba babake amepoteza maisha. Uweze amini kwamba mzee amepoteza maisha. Na sasa ni kwamba bidada alilia kinoma noma. Alilia na alikuwa anajilaumu kuwa yeye ndio chanzo cha babake kuweza kupoteza maisha bwana. Maana ndio ni kwamba yeye asingepata mimba, ni kwamba babake asingepata pressure ile, na mwisho wa siku akapoteza maisha. Alilia kwa uchungu, maana ndio ni kwamba dingi yake alikuwa na siku zote anamuonya aweze kuwa makini, lakini mwisho wa siku ndio ni kwamba bidada amekuja kupatia mimba nyumbani. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba alimzika dingi, lakini ndio ni kwamba bidada alikuwa na majonzi kinoma noma, na yeye hapa alikuwa amebaki tu na baba yake, maana ndio ni kwamba mama yake alipoteza maisha wakati yeye ni mdogo bwana. Kwa hiyo dingi yake ndiye aliyeweza kumlea, aliyeweza kumsomesha mpaka bidada ameweza kufika hapo bwana. Sasa na uweze amini kwamba bidada akawa anakumbuka vituko vya babake, akawa anakumbuka babake alivyokuwa anamuonya, alivyokuwa anamkimbiza. Leo hii ndiye anajua kuwa babake alikuwa yuko sahihi, lakini kipindi chote wakati babake yuko hai alikuwa anaona kama babake anamtesa, anamnyanyasa, alikuwa ni msumbufu kinoma noma na alikuwa ni mkaidi hadi sio poa bwana, kutaka kabisa kuweza kufanya kuweza kumsikiliza babake. Ona leo babake ameweza kupoteza maisha bwana, ndio bidada anaanza kugundua umuhimu wa kuwa babake alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake, lakini ndio hivyo anagundua umuhimu wakati babake tayari ameshapoteza maisha. Na hii inakuwa ni funzo kwa wale watoto wote wenye wanakuwa hawasikilizi wazazi wao bwana. Ni kwamba wazazi wao wanakuwa wanawapambania kinoma noma ili mradi wenyewe waweze kuwa na maisha mazuri, lakini wenyewe wanaona wazazi wao kama wanawatesa, wanawanyanyasa, lakini mwisho wa siku ni kwamba wazazi wao wakija kupoteza maisha ndio watakuja wajue kuwa wazazi wao wako sahihi, lakini ndio hivyo ni kwamba wanakuwa tayari wameshachelewa na wazazi wao wameshaweza kupoteza maisha bwana. Sasa kwa kinachofuata ni kujuta tu. Ndio hicho kinachomkuta leo hii bidada, ni kwamba bidada Alishia kujuta kinoma noma bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji hakuweza kumwacha nyuma bidada. Alichokifanya mshikaji ilibidi afanye jaji amchukue bidada hapa na moja kwa moja aweze kumpeleka kule nyumbani kwake bwana. Maana ndio hivyo, ni kwa bidada alikuwa ni mpweke na ni kwa bidada alimshukuru mshikaji kinoma noma kwa kuweza kuwa naye mwanzo mpaka mwisho bwana. Na bidada akawa anaondoka anaangalia ile nyumba cha mwisho mwisho bwana, noma sana. Basi bwana, uweze amini kwamba mshikaji moja kwa moja alimleta nani? Alimleta bidada huku nyumbani bwana. Na wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja dadake na mshikaji. Sasa uweze amini kwamba dadake na mshikaji alimuonea bidada huruma kinoma noma bwana, baada ya kuambiwa na mshikaji kwa bidada hapo alipo na matatizo. Na uweze amini kwamba bidada leo hii alimpokea nani? Alimpokea bidada Amara kama wifi yake bwana. Moja kwa moja kama amemkumbatia na kama anampa pole bwana kwa yale yote aliweza kufanya, aliweza kumsibu bidada bwana. Noma sana. Na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada waliweza kuoana na Mungu alikuja kwa bless, wakaja kuwa na watoto mchere. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.